Yo people, ladies and gentlemen, welcome to the show. Remember, this is the biggest show in East and Central Africa. Nakwambia tuko hapa ndani ya NIBS College, one of the biggest in East and Central Africa. Yaani hii chuo ni noma sana. Hapa hivi tuko na studio. Yeah. Cheki venye tuko na studio ingine ambayo ni noma sana yani. Na today kuna msee ambaye nimekuwa nikimtafuta pale kwa mtandao, anafanya kazi mzuri by the way, pale kwa FB, pale kwa mtandao, social media zote tu wako sawa. Na huyu mzito anaitwa Frank, ndiye namtafuta by the way. Huyu mzito ndiye namtafuta by the way. Na ako hapa ndani ya NIBS. Na NIBS kumbuka tuko pale Thika Road. Mr. Frank, Mr. Frank.
Hi, hi, hi. Sasa poa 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 sana.
Ni aje, ni aje, ni aje? Uko fiti Mr.
Mimi niko fresh.
Frank? Najua tumekuwa tukikutafuta yani.
Aha. Na mimi niko hapa NIBS Technical College.
Uko hapa ndani.
Yeah, kabisa.
Pale kwa FB watu wamekuwa wakiniinbox. Huyu Frank simlete kwa show yani.
Now Frank amefika hapa. Naitwa Frank the son of Wanja.
Hebu tuambie Frank ni nani yani? Frank, unajua watu wengi wanakujua tu kama Frank. Frank ni nani Frank yani?
Frank the son of Wanja, FB ndio najiitanga, lakini sana sana najiita Frank mtoto wa Wanja, FB.
Aha. Mtoto, na mbona ukajiita mtoto? Mtoto, mtoto, mtoto kwa nini? Mtoto wa
Mbona nijiite hivyo ni kwamba mamangu anaitwa Wanja na ni yeye amekuwa akinikita for everything, kila kitu.
Kila kitu yani. So wewe ni mtoto wa mama.
Mi ni mtoto wa mama.
Hey.
Yeah. So baada ya kumaliza high school nikakuja NIBS Technical College na naweza sema nimesaidiwa sana na Madam Liz Wanyoike.
Aha. Madam Liz.
Yeah.
Unajua inaonekana wewe umeingia tu shule hivyo ushajulikana.
Kabisa kabisa.
Mbona ukakuwa celeb yani?
Nafahamika kwa sababu kuna vitu nafanyanga na advertise NIBS Technical College. Na huku NIBS Technical College kuna kila kitu. Na si ku advertise tu.
Kila kitu.
Yani tunasema kwamba NIBS Technical College is the best place to be.
The best yani.
There, yeah, the best place to be.
The best, the best.
Kabisa.
Hey, unajua
Iko poa. Si unaona hii place iko poa. Hii ni studio.
hii sana ni studio hii. By the way, studio iko fit.
Studio na itakuwa commercial. Yeah.
Yani commercial unamaanisha nini?
Nasema commercial itaenda on air.
Oh, on air.
Yeah.
So tuna expect tuende pale kwa TV, tuone kwa TV.
Yeah, tutakuwa live. Kutakuwa na TV na kutakuwa na radio pia.
Hebu tuambie nini ilikuvutia ndio uadvertise hii shule? Unajua shule ni mingi, lakini wewe tunakuona tu kila time. Pale nikisearch NIBS napatana tu na jina yako. Mimi sijui kwa nini.
Frank. The reason nifanye hivyo ni kwamba kama kawaida nimekuambia Madam Liz amenisaidia sana. Sasa nashindangu Kenya naweza mlipa nacho.
Aha.
Siwezi mpea pesa, lakini naweza mletea wanafunzi na anaweza furahia sana.
Yenyewe wanafunzi. So far umeleta hawa ni wengi.
Ni wengi sana. Tuseme nimeleta wengi sana.
Umeleta wengi sana.
Yeah, ni wengi wameingia shule through my platform na siwezi sahau kuambia nyinyi wasee, endeleeni kukuja NIBS Technical College.
Aha.
Hapa kuna kosi zote, cosmetology, engineering, journalism, catering, hospitality, zote ziko wapi?
Aha.
Ziko hapa.
Na pia IT ama
IT bado iko, tourism management, zote ziko hapa. Kuja hapa NIBS Technical College, ujiunge na sisi na uta regret.
Sasa
You see, wacha nikwambie, saa hii ukikataa kusoma, dunia ina change. Mambo ina change kila siku.
Ina change yenyewe.
Si unaona? Mambo ina change kila siku. Juzi hatukuwa na simu. 2010 hakukuwa na FB. Actually FB ilikuja, FB ilikuja 2010 FB.
Hakukuwa na FB we.
WhatsApp imekuja juzi after FB.
Aha.
Si unaona? So mambo zina change.
Mambo ina change.
Kesho hujui ni nini itakuja. So kuja usome hapa. Usiambie watoto wako nionyeshe, nionyeshe. Now you have the opportunity. NIBS Technical College iko hapa.
NIBS.
Madam Liz amesaidia watu wengi sana. Saa hii shule haikuangi expense. Unaweza sikia mtu akisema masomo ni expense. Masomo kama ni expense, sasa jaribu ignorance.
Najua kuna msanii alikuja akaimba mtoto wangu akipelekwa KU nitakataa. So sijui NIBS.
Mbona hakuimbia NIBS Technical College? Because alikuwa na fact that NIBS kuna masomo inaendelea hapa.
Hey, noma sana, noma sana Frank.
Kabisa.
Na pale kwa mtandao naona mtu akiniuliza akitaka kuapply kama anaweza apply online ama ikoaje application.
Yeah, unaweza apply online our courses. Kuna forms ziko huko utajaza, and then tuko na intake ya January, tuko na March, tuko na June na tuko na September. In a year tuko na 4 intakes. So make sure umeapply one of those. Sasa tunaelekea September intake. Kama uko hapo na unataka kujoin NIBS Technical College, date bado hatujapanga ni when, but September kuna intake. Make sure umekuja NIBS Technical College, jiunge na sisi.
Aha.
Kosi Utafanya miaka 2. Journalism wanasomanga miaka 2. Wenye wanafanyanga miaka mingi sana ni catering na engineering, au wanafanyanga miaka 3. So
Na demu akitaka kusoma engineering anaweza kuja bado?
Wako wengi wanasomea engineering, by the way.
Nadhani wote ni hospitali.
Hapana, wako wengi wanafanya engineering, so ina depend na your passion.
Mimi nitaleta mtoto wangu huku mimi.
NIBS Technical College by the way iko poa. Wasee kujeni hapa NIBS Technical College. Imagine.
Je, hii time ya corona, unajua kumekuwa na corona, so shule zilikuwa zimefungwa. So sijui NIBS kuliendaje yani?
NIBS ilikuwa poa sana. Wacha niwaambie kwamba kwanza NIBS tulikuwa tunasomea online by the way. So hakuna kitu ilisimama.
Online.
Tulikuwa tunasomea online.
So nyinyi mlikuwa bado madaro zinaendelea.
Zilikuwa zinaendelea. Na Madam Lizzie Wanyoike alikuwa ameongea na Safaricom, tulikuwa tunapata affordable bundles.
Za bure ama?
Si tusiseme ni za bure, but with 500 shillings ulikuwa unapata 10 10 10 10,000 MBs za kusoma.
Wow, si hizo ni mingi hizo.
Ni mingi sana.
Ai.
So mwenye aliweza kuaccess hiyo nini, hizo bundles hakuwa na shida. So sisi tulikuwa tunasoma online. Madam Lizzie Wanyoike ako na connection mingi, hatuwezi aibika. So wenye walifungiwa hawakurudia. Like high school sahii masomo yao iko hivi.
By the
Si unaona? Mwaka yao iko hivi, haieleweki sasa ni January ama ni February ama ni December, iko wapi? Si unaona? Lakini NIBS bado tunaenda na mtaratara.
So NIBS is the best shule. Na alafu kuna shule nikiingia ndani nimeona shule imeandikwa Lizzie Wanyoike. Hebu tueleze hiyo shule hiyo.
Lizzie Wanyoike Preparatory ni shule, ni primary school na imefika class 6.
Class 6 yani.
Yeah, class 6.
Sita.
So wenye tuko na grade 1 hadi grade 5. So make sure kama wewe ni mzazi na uko na mtoto, mlete Lizzie Wanyoike Preparatory na atasoma vizuri sana.
Yeah. Nata.
Huko talent watoto wanafunzwa kila kitu, cat walking, ukitaka awe nini, ukitaka awe nini, kuchora, kila kitu.
Aha. Umesema kitu catwalking.
Yeah,
Catwalking nilicheki pale kwa model pale.
wako hapo.
Hadi catwalking.
Wako hapo na ni watoto wa primary school. So you can imagine the talents zenye ziko huko.
Je, mna observe ile government, yani zinaitwa government protocols?
Kabisa, kila kitu iko huko. Kama ni hizi mambo na COVID-19 zote zimefuatwa kila kitu. Mtoto ananawa mikono na anasaidiwa na kila kitu, na baadaye atatoka hapo akiwa mtoto seme mtoto mzuri.
Mtoto mzuri. So mimi nikileta mtoto wangu NIBS, niko mtoto na feel tu ako safe yani, ako tu sawa.
Ako safe kabisa, ako safe.
Kila kitu iko sawa.
Ako sawa kabisa.
Hatarepiwa.
Hapana, NIBS Technical College tunasemanga discipline is our number one course. Before you see, after kuingia shule, mtoto akiingia shule huku, ama kama unaingia college ama kama unaingia primary, Lizzie Wanyoike Preparatory, kitu ya kwanza mnapelekangwa kuongeleshwa. Mnaambiwa kaa hivi na hivi na hivi, ujue maisha yako imechange sasa, ujue saa hii uko college au uko high school, ujue maisha yako sasa, maisha yako ni iko mikononi mwako. Kwanza tunafunzwa adabu. Kama ni kuvaa, NIBS Technical College, mavazi watoto wetu wanajulikana kwa kuvaa vizuri.
Hebu tuambie hiyo mavazi iko aje, unajua? Kuna mtu anajiuliza pale, yani unakuja na suti ama?
Okay, naweza sema hawezi compare NIBS Technical College with other high institution learning or rather or high learning institution. Hawezi compare NIBS Technical College nazo tuseme universities ama some colleges. Juu sahii nikikutoa hapa nikupeleke university moja ama college ingine, utaona watu venye wamevaa. Watoto wa college ama wa high school ama wa university wanajulikana kwa kuvaa vibaya.
Aha.
Si unaona? Kuvaa nguo zimefika hapa ni kama hawajui kenye wanafanya. So NIBS Technical College tunasemanga discipline is our number one course. Na hapa tunasemanga mtoto lazima avae vizuri. Si unavaa unakuja kuseduce walimu ama wanafunzi wenzako.
Aha.
Si unaona? So dressing code inakuanga smart na kwa wanaume na kwa wanawake.
Iko tu smart.
Walimu hapa ni wale competent, wako poa kabisa.
So kila kitu iko sawa hapa ndani ya NIBS Technical College.
Yeah. College. Yeah.
Nakwambia hii ni the best. Kuna mmoja anauliza tunakuwa na co-curriculum activities ziko?
Ziko za kuna football, kuna netball, Kuna volleyball, zote ziko.
Kuna kila kitu.
Rugby, yeah, kila kitu iko hapa.
So ukitaka kuja unaweza kuja ucheze hizo games. Ni games kwa Kiingereza.
Ukitaka, na hata wanafunzi wa nje wanakujanga wanachezea hapa NIBS Technical College.
Na sasa kuna challenge huwa mnapitia mkiwa huku, yani kama challenge ya mambo na tunaweza sema mambo na najua tunaweza sema tu corona ndio imeleta mingi sana. Juu sasa unacheki kuna ile social distance, kuna yani kuna vitu mob tu zime yani kama new normal. How do you adapt with the new normal? Hapo ngoso nimejaribu yani, how do you adapt with the new normal?
Now, I think tuko poa saa hii. Hatuwezi sema ni kama venye tulianza. Now we have adapted the process and now tuko poa, hatuwezi sema, we can't complain because now we
Kuna moja ngoja kiasi tu before tujaendelea. Kuna mmoja anasema ati wewe ni mtoto wa Lizzie Wanyoike.
Ah, hapana, mi si mtoto. Mimi ni mtoto wa Lizzie Wanyoike wa shule yake. Sawa sawa. Lakini mimi sio mtoto wake kibinafsi kama anavyosema.
Hiyo naona ni kama ndio itakuwa caption hiyo.
Wengi wanasemanga hivyo by the way. Yeah.
Sijui kwa hivyo si huyu peke yake.
Sio peke yake.
Oh, nilikuwa nadhani kama amekosea.
Na hiyo ndio challenge yenye kwanza sana sana napitianga huku shule.
Wengi wanadhani
Sometimes unapatanga siwezi kuwa associated na watu wengine ama yani watu wananiogopa kimpango.
Wanadhani wewe ni spy ama
Maybe wameniona nimepiga picture na Madam Liz, wana keep distance. Wengine, you see, wana keep distance, wana maybe tuseme tu ni vitu za kawaida, lakini mi huwaelewa tu.
Oh, so unaelewa. So unaweza pata wanadhani wewe ni spy ama.
Wanaweza dhani hivyo actually.
Uko kwa disciplinary later
I remember 'cause nimekuambia kuna wanafunzi wengi wameingia na hiyo platform yangu. Wengi wakikuja huku hawasemangi mimi ni mwanafunzi. Wengi hudhani mimi ni lecturer hapa NIBS Technical College. But viewers, I'm a student in NIBS Technical College.
Lakini tunakuombea sana ukuwe lecturer. Siku moja tu utakuwa lecturer ama.
Maybe you never know, but my career, I'm majoring in journalism.
Oh, journalism.
Yeah.
Lakini unajua some si wa jona bado wanaweza pata bado ni
Unaweza? Yeah.
Yeah, so kulingana na wewe masomo iko aje huku? Wewe ni wa journalism. So department iko aje ya journalism?
Mi ni journalism. Department iko poa na iko poa.
Iko? Oh, poa. Unajua kuna poa ya Kiingereza, Mr. Frank.
Department iko poa, equipment ziko. Sasa unaona a whole this structure imejengwa juu ya watu wa journalism. Even if itakuwa inaenda on air, hii kitu ya kwanza itasaidia wenye wako huko. And I know Madam Lizzie Wanyoike anakuanga fair enough that hataajiri watu kutoka nje, na hata kama ataajiri wenye watapewa first priority, I know they are guys from NIBS Technical College.
Ni wa huko. So jona inakuwa na wase kama editor sijui.
Kuna Jona, it's a wide field. So kuna editing, kuna director, kuna reporter, kuna huyu wa kuandika script, script writer, na ni mingi tuseme, mahost, news anchor, yeah, reporters, wote watakuwa hapa.
Aha. Mahost wale wase hao watu wa kutangaza news wanaitwaje? So wote watakuwa hapa ndani yani. Ah, inakwambia hii kitu ni kubwa sana yani, kubwa, the biggest, the biggest, the biggest, the biggest.
By the way, iko poa.
So sijui tukimaliza hii show unaweza ambia ma youth aje yani. Wale wako pale nyumbani, watu wamemaliza form 4. Mtu
Watu wamemaliza form 4, naweza waambia kama uko hapo ulimaliza form 4, acha kudelay. Acha kudelay juu sahii utasema utaingia next year, next year, next year, next year will never come. Sema sasa hivi naingia September, ama naingia June intake, ama naingia March intake, ama naingia January intake. Kuja ujiunge na sisi NIBS Technical College. Mwenye anaweza take a long period, anaweza take only 3 years. Kama journalism wana taking 2 years na unakutoka hapa na diploma yako. Hakuna mahali unaweza ajiriwa kama hauna papers nowadays. Watu wengi wamesoma na huwezi ajiri watu wote. The only thing that can differentiate you from others ni hizo paper.
Oh, papers.
Ulifanya aje? Yeah, ulifanya aje shule? Si unaona? Na kama uko hapo na uko na talent bado, kuja hapa NIBS Technical College, we nurture talent by the way. Watu wengi, watangazaji wengi unasikianga huko nje wametoka hapa NIBS Technical.
Wametoka NIBS.
Ni yeah?
But then kuna dem nimesikia kitu wa Mungai Eve.
Muigai Eve. Ametoka hapa.
Nimesikia ametoka huko.
Kuna mwingine alificha Bahati, hii ngoma Bahati aliimba juzi. Ametoka hapa.
Oh, ametoka huko.
Ametoka hapa. Si unaona?
Ai, NIBS inatoa.
Inatoa watu strong, mali safi. So make sure umejoin NIBS Technical College and You will never regret.
Itakuwa fiti. So Mungai Eve, by the way, kama unanisikiliza ukuje huku by the way.
Yeah. Na YouTube ni Frank the Son of Wanja. Waambie wa subscribe to my YouTube channel. If you have any question about NIBS Technical College, you can contact me. My number is 0792 240 207. Naweza kuconnect na mwenye unataka.
Na uta blue tick wewe?
Connect naye. I never blue tick. Sana sana kama unaniuliza mambo ya shule, siwezi ku blue tick.
Hawezi blue tick.
Siwezi.
Hey, na pale kwa FB kuna pages by the way zimekuwa famous, umecreate. Kuna, hebu ambie wenye wa huku student wanataka kujoin. Unajua kuna viewers wengi ma student hapa. Wanataka kujoin hizo group for update. So wewe una update kila kitu ina happen. For example, kukilaunchiwa anything, wewe una post ama?
Huwa na post. Kama soon nitakuja kupost graduation bado inapangwa, so nitakuja kupost itakuwa when. So wenye wanashinda wakiniuliza, ni watu wengi sana wananiulizanga wenye wametoka shule graduation itakuwa when. Soon I will be posting about graduation and so unaweza enda FB upate NIBS Technical College. Hii ni Thika campus. Aya, kuna Frank the Son of Wanja official page na kuna Frank mtoto wa Wanja.
Uko na mbili?
Eh.
Na mbona ukaamua ku create mbili hapa?
Moja ni official.
Oh, na ile ingine ya kukatiana.
Hiyo ingine ni ya mafans.
Oh, nilikuwa nataka.
Umeelewa? Umesikia ile ni official. So I only post my things. Na hii ingine pia wewe unaweza post.
Oh, hiyo ingine. Oh, hiyo ingine mimi nikitaka kupost issue naweza post.
Hiyo unasikia Official ni mimi tu naweza post. Hiyo ingine nimepea kila mtu ruhusa anaweza post.
Oh, kila msee ruhusa. Wow, nakwambia hii ni noma sana. Unajua siku hizi vitu ni digital. Ndio maanake tuko shule by the way.
Yeah.
Ndio tusome hizi vitu.
Kabisa.
So mimi niko hapa NIBS by the way. Nafanya ile course ya journalism. Hey, so tukimaliza maliza hii show by the way, yeah. So sijui mambo na yeah, ni mmoja ameuliza hiyo swali by the way. Mambo na events, for example yeye ni msanii, angependa kuperform kwa graduation. Sijui kama atapatiwa platform ama huyu msanii anaitwa Alilantics.
Atlantics. Okay, Atlantics naweza kuambia hivi. Unaweza pewa lakini ukam before event ianze ama ukam before even the day of the event. So ukikam mbele uombe hiyo chance lazima utapewa.
Oh, so akikuja before atapatiwa.
Yeah, lakini hawezi come on the spot siku ya event and then you expect to be given that chance because we have the program.
Oh, kuna kuwa program by the way.
Yeah.
So wewe kama ni msanii wa NIBS College, wewe ni student, ungependa kuonekana, uko na ngoma safi, unajua kuna ngoma ngoma safi, yani ngoma unaweza chapa mbele, unaweza imba mbele za wazazi wako yani, si ndio?
Yeah.
Na najua student wa NIBS wako na ngoma zingine safi sana.
Yeah.
So make sure umekuja ama umpigie tu simu before.
Yeah.
At least for arrangement. So hii show imekuwa moto sana na tumeshukuru kwa hapa ndani ya NIBS College.
Yeah, NIBS Technical College.
The main campus by the way. Si mko na Nairobi?
Tuko na Nairobi na tuko na Ongata Rongai na tuko
Hadi Rongai? Rongai si ni mbali ama vumbi Rongai.
Si mbali kwa wenye wanataka kusomea huko, wataenda wasomee huko tu. Na still NIBS Technical College bado kuna accommodation ya wanafunzi wenye wanataka kuishi shule ya NIBS hapa ndani.
Oh, kuishi hapa ndani hapa.
Tuseme mzazi anasema sitaki mtoto wangu mimi kumlentia nje. So mimi nataka mtoto wangu akae wapi? Shule.
Kai shule ndani.
So NIBS kuna accommodation, kuna food, kuna kitanda.
Umesema chakula, so leo tunakula leo.
Kukula lazima tukule. So mzazi ako hapo anashindwa, labda nikipeleka mtoto wangu atapotea. Mlete shule ndani. NIBS Technical College kuko na hostels za wanafunzi wa kike kisha na wa kiume bado wako.
Na wa kiume pia. Hey, nakwambia hapa kuna hostel hapa ndani.
Yeah.
So hapa ukileta mtoto wewe ujue tu ako safe, si ndio? Ako tu sawa yani. Usalama iko fiti. Kwa hivyo Mr.
Yes.
Frank, mimi nimecheki studio nikaona tu iko sawa yani. Imeweza kabisa.
Huku uko poa kabisa, yeah.
Ningependa tuonyeshe watu wetu wa nyumbani. Unajua watu wamekuwa wakiwatch hii show. Wanataka kuona studio iko aje. So ningependa tuonyeshe yani studio iko aje. So sijui tutaanza wapi. Ni wewe utatuambia.
Tutaanza hapa hivi.
Oh, tuanze hapa sasa.
Yeah.
Mtu wangu wa TV, tuanze wapi?
Hii show imekuwa moto sana yani. Hii studio imeweza kabisa, si ndio?
Kabisa kabisa imeweza.
Moto kama pasi yani.
Yeah.
Hii nakwambia is the best. Ni studio ambayo is the best yani, kukanyanga tu kuja through.
Yeah.
Unacheki hata ukiangalia hapa juu kuna vitu mob sana yani.
Kabisa.
Kuna na sijui hizi vitu kwa nini huwa zinaweka color tofauti yani, blue, black.
Ziko fresh kabisa. The NIBS is our corporate colors.
Oh, so is the red.
Yeah.
Blue.
Blue, yeah, that is blue.
Kwa hivyo show imekuwa noma sana. I go by the name your host yani MC Joshua. Oh, sijui kama kuna watu unasalimia pale tukimaliza maliza tu.
Nasalimia Jenga NIBS Technical College, Madam Lizziewanyoike na Nicholas, HOD wa business. Yeah.
Ana watch saizi.
Lazima wawe wana watch. My name is Frank, the son of Wanja, courtesy of NIBS Technical College.
Oh, na by the way kuna kitu hata nilikuwa nataka nikuulize about social media za NIBS. Unaweza tuambia ndio watu wa follow zile wako na YouTube channel ama?
Yeah, kuna NIBS Technical College ya YouTube channel na still pia mimi naekanga mingi sana za NIBS Technical College.
Oh, kwa YouTube yako yani.
Kwa YouTube yangu inaitwa Frank the Son of Wanja. Make sure you subscribe to my YouTube channel, watch na ucomment hapo.
Na watu wangu mkuje shule kusoma.
Kabisa. Na nimeshukuru sana for your time and hii channel iende juu kabisa.
Mkuje. Kabisa kabisa.
Next time sasa nikikuja, nataka nikuje in your studio.
Kabisa. Pia sisi tutakuita kwa studio yetu mwenyewe.
Thank you very much. My name is Frank, the son of Wanja, courtesy of NIBS Technical College. Until we meet, same day, same time. Bye bye.
Hey, bye.